Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mkuu wa wilaya mjini. Nilikuwa nataka niseme maneno mawili matatu kwa wananchi, especially wanaokaa katika wilaya yetu ya mjini. Nimeanza kutumiwa picha za vurugu zinazoonyesha watu wa jamii ya Wamasai wanapiga piga watu marungu, na inaonekana kama wale watu ni polisi utalii. Sasa niwajulishe tu wananchi wasiwe na taharuki. Ile video ni video ya zamani na lile jambo serikali walishalifanyia kazi na limetokea huko maeneo ya mkoa wa Kaskazini Unguja na sio hapa mjini. Na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwatoa watu wasiwasi baada ya tukio la juzi ambalo serikali tumelifanyia kazi, tumewatafuta wahalifu na tumefanya vikao mbalimbali na jamii ya Wamasai. Jana tumekaa na jamii ya Wamasai wanaoishi katika wilaya ya mjini, lakini leo hii tumefanya kikao chengine cha jamii ya Wamasai wa Zanzibar nzima na tumekubaliana mambo kadhaa na kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo tumekubaliana ni kuheshimu ule utamaduni wetu wa kuto kutembea na silaha hapa Zanzibar, yani sime na marungu. Lakini kiujumla tumekubaliana kwamba wataendelea kufanya kazi na serikali na wataendelea kuheshimu sheria kama Watanzania wengine wowote, na wataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kila anayefanya uhalifu anatiwa katika hatia na serikali inatumia sheria katika kuwadhibiti. Kwa hivyo kimsingi hizo picha mnazoziona zinazosambaa sasa hivi mitandaoni ni za zamani na hazihusiani kabisa na matokeo yaliyotokezea hivi karibuni. Tukio la mwisho la Wamasai kutumia silaha zao, nisiseme Wamasai, niseme watu waliovaa nguo za Kimasai. Kwa sababu tumezungumza na Wamasai wenyewe, ni watu wana nidhamu sana, ni watu wana heshima kubwa sana, ni watu wana utamaduni mzuri sana. Silaha ya Wamasai, yani ile rungu na sime, kuitumia ni kwa mambo mawili tu kwa mujibu wa maelezo yao. Aidha iwe unafika pahala mtu anataka kukuua, unajihami, au iwe unataka kupambana na wanyama wakali. Lakini katika hali ya kawaida jamii ya Kimasai haitumii rungu kwenye matukio kama hayo. Kwa hivyo hawa ni wavamizi tu ambao wakati mwingine huvaa nguo za Wamasai, lakini hawapo kabisa katika jamii hii ya Wamasai. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwatoa taharuki wananchi. Hizo clip zinazosambaa sambaa hizo ni za zamani kabisa, na haya mambo sasa hivi yanaratibiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana kwa kunisikia.